Hali gani mpenzi mtazamaji, ni mimi tena Swaumu Maulidi Toto la Kinyaturu. Leo tupo katika dispensary ya Muhando, kata Dodoma Makulu, katika kipindi chetu cha serikali yetu. Leo tupo na mtumishi wa dispensary ya Muhando, atajitambulisha kwa majina yake na yupo kama nani hapa dispensary. Karibu mtumishi. Kwa majina?
Kwa majina naitwa Yusufu Abeid, ni Assistant Medical in Charge wa Muhando Dispensary.
Nashukuru kwa kufahamu. Hii dispensary ni ya mtu binafsi au ya serikali?
Muhando Dispensary ni taasisi ya mtu binafsi ambaye imejitoa katika kusaidia jamii katika masuala ya afya.
Hapa dispensary ya Muhando ni huduma gani ambayo haipatikani?
Kwa sasa Muhando Dispensary huduma ambayo inakosekana ni huduma ya maternity ya kujifungua tu, lakini almost huduma nyingi zinapatikana.
Mna mpango gani kuhusu huduma ambayo haipatikani hapa?
Kwa kifupi Muhando Dispensary tunapoelekea tutakuwa na huduma zote, kwa sababu hapa huduma tunatoa, yani kwa mfano mtoto clinic anaweza akapata hapa, mama mjamzito clinic anaweza akapata hapa, lakini imebaki huduma tu ya kufanya nini, ya kujifungua. Kwa hiyo kuna taratibu ambazo tunakamilisha kuongeza majengo ili facilities ziwe kubwa, tutafika huko.
Je, unaweza kuniambia ni changamoto gani unazopitia katika hii dispensary?
Katika kazi lazima changamoto ziwepo. Yani ukiwa unahitaji kupata mafanikio huwezi ukakosa changamoto. Yani hakuna jambo lolote zuri unalolitafuta yani likakosa changamoto. Lazima jambo lolote zuri lazima likutane na changamoto ili uweze kufikia nini? Mafanikio.
Unaweza kuniambia ni kero ipi haswa inayowasumbua katika hii dispensary?
Kero zipo kwa sababu binadamu tunatofautiana, tunatoka sehemu mbalimbali, kwa lazima obvious katika utendaji kazi lazima kero ziwepo, na tunafundishwa hata kutoka huko mavioni wapi, lazima ujue ni namna gani ya kuhandle kero. Kero ni zipo, huwezi ukakosa kero sehemu yoyote, yani sio kwamba Muhando Dispensary, hata Benjamini mimi naweza nikaenda nikahudumiwa nikasema ah, pale bwana nimekutana na hichi kitu, ile ni kero. Kwa hiyo haiwezi ikakosekana.
Asante sana kwa ushirikiano wako, nikutakie siku njema na kazi njema. Kama mlivyomsikia mtumishi, ameelezea kero na changamoto anazopitia katika dispensary hii na vitu ambavyo bado havijakamilika vipo karibuni kukamilika. Hivyo nawakaribisha sana dispensary Muhando, karibuni sana. Ikiwa mimi Swaumu Maulidi Toto la Kinyaturu, usisahau kucomment na kushare na kutufollow katika TV yetu. Nyuma ya kamera Mpemba Sultani. Tukutane katika kipindi kijacho.